Kuna watu wakiona mtu kafanikiwa na kapiga hatua katika maisha yake huwa wanatamani nafasi ile wawepo wao. Na hii ni hulka ya mwanadamu kutamani vilivyo vizuri na vyenye mafanikio katika maisha yake. Halikosa kutamani kile ambacho kitakufanya uwe katika hali nzuri ya maisha yako, lakini unatamani kwa namna gani? Hutamani utajiri alionao mtu, hutamani mafanikio alionayo mtu, hutamani kipato kizuri na maisha mazuri alionayo mtu, hutamani kumiliki vile anavyovimiliki mwenzako ambavyo ni vikubwa na vizuri zaidi na vya gharama ya hali ya juu. Lakini hatufikirii wala kuwaza kuwa mafanikio yale, utajiri ule, kipato kile kikubwa kiliambatana na changamoto mbalimbali, maumivu, jasho, damu, machozi, fighting ya hali ya juu, panda shuka, milima, mabonde, ndipo mtu akafanikiwa. Na kuna wengine mpaka ushirikina ndani yake humo. Hebu usiharakie kutamani 10 wakati 8 hujaimiliki. Usiharakie kutamani 10 wakati 3 hujaimiliki. Elewa kwamba kila simulizi la mafanikio ndani yake kuna siri nzito sana. Muombe Mungu akupe mafanikio, lakini muombe pia uwe na moyo wa kuweza kuyakabili mazonge na misukosuko ambayo imo ndani ya mafanikio hayo ambayo unategemea kuyapata.